Tumepigwa tear gas, watu wamekufa, maandamano yamefanyika. Huu ndio wakati wa kuhakikisha kwamba Kenya yetu iko katika mstari ulio sawa. Msiwe na wasiwasi. Sisi tukiwa na William, William akienda kando tunamwambia wacha kwenda kando. Hivi ndio tunasimama sisi kama wana ODM. Mtu mwingine akicheza tunamwambia hapana, ukicheza hata sisi tutaweza amua kwamba maandamano yaanze saa hii. Kwa hivyo msijali wale ndugu zetu wawili watatu katika chama cha ODM ambao wao wanaongea kwa sauti. Tunakubaliana chama iko na uhuru, lakini kubali matokeo ya uongozi wenu ama viongozi wenu. Nitawaita na tumeanza kuongea na wao, vijana wetu wale wote. Tunaketi na wao chini, huyo akiwa ni Sifuna wa kwanza, wa pili akiwa ni seneta wetu wa Busia ambaye hana shida yoyote, yuko safarini, angekuwa kwa hii mkutano wa Vihiga. Pia na vijana wengine kama ya kina Babu Owino, wote tunawaita tukalishe wao chini. Chama hiki kitasimama na lazima tutashinda. Kama tumepigana na serikali zote, sembuse sasa kushinda kura za 2027, lazima tushinde. Wacha nione kama ninyi mko tayari. Wana ODM mko tayari? Wana ODM mko tayari? Kule Kisii, watu wa Kisii wamesema kwamba nilete salamu zao hapo. Mmepokea? Wakati mwingine sisi hatucheki na ujinga. Lazima tuhakikishe kwamba nchi hii, vijana, wacha tuambiane ukweli, sisi tutahakikisha nchi yetu imesimama kwa hali na mali kuokoa watu wetu kutoka umaskini. Nataka nimalizie hapo kwa